Nisaidie. Mpenda. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mpenda. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mpenda. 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 Saidie. Saidie. Mpenda. Naomba unisaidie. Mpenda. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mpenda. Naomba unisaidie. Mpenda. Naomba unisaidie.
Mwangalie. Nikajua kiumbe cha ajabu. Kimenishtua kumbe mweu wewe. Mwangalie. Kimekonda hivyo mwangalie. Au embu sema haraka. Umefuata nini usiku?
Samahani mama kama nimekuudhi.
Muombe samahani mamako mzazi bwana.
Nimekuja kumuulizia miti mingi, maana nimepata taarifa za uzushi kwamba amefariki.
We mtoto we, tena ukome. Nani alikwambia kama miti mingi amefariki? Umeona amekufa. Yuko mkoani analima kwa matufani yuko, umenielewa? Tena muda mwingine ukome kuja tena nyumbani kwangu, umenielewa wewe mtoto? Mtoto yeye mwemba mbona utakuja kunifia bure jamani huko. Kwa nini jamani sitaki kesi nyingine? Umenielewa? Mwangalie. Naomba uondoke. Sasa hivi sikutaki, umenielewa? Uondoke bwana. Ah. Tena usirudi tena hapa. Miti mingi hapa sio kwa babake mzazi hapa. Umenielewa?
Wataka vipi? Nikusaidie nini? Mbona ujibu?
Wewe kwa nini unataka kuua mtu asiye na hatia? Kwa nini unaniingilia kwenye kazi zangu? Dada, kimbia. Tumetumwa kwa ajili ya kuja kuua. Sasa kwa nini unanikataza? Wanaotakiwa kufa ni watu ambao walituua sisi na sio raia wasiokuwa na hatia. Usije ukarudia tena, sawa? Binadamu wote hawana huruma. Binadamu wapo kama wanyama. Kwa lazima tuwaue.
Kiokote mlevi. Mzee wa kudenki denki kuyumba.
Bwana, kwanza niambie. Kilichokuleta hapa kwangu ni nini?
Kwanza naweka gia na kutoa. Umenielewa? Mimi bwana kaka, kiukweli kichonileta nataka turudi kwa yule mganga.
Usiye nikwambie ndugu yangu. Siye nikwambie. Wewe ukumbuke ile siku tulipoenda makaburini. Tulitolewa nduki, baruti na mzimu. Alafu leo umekuja hapo kwangu, unaniambia hivi, oh, Kiokote, twende turudi tu kule kwa mganga. Wewe si unajiita mwamba? Alafu jau.
Jau.
Ukijumlisha Mwamba jau.
Mwamba jau.
Sasa mimi ujao sikubali. Na dislike na economic, I don't appreciate to them. Huyo ni mzungu huyo. Sasa sio nikwambie. Mwamba jao. Wewe ni ugali mlenda ushibe.
Haufai bwana, mlenda nayo sio mboga bwana.
Wewe unataka kuwa tajiri kama Bakhresa.
Ndiyo. Unaona, na hii kazi inabidi tufanye wewe ukiwa standard kabisa. Sio umelewalewa, unakunywa kunywa, una danki danki. Mimi nataka uwe standard, uwe na akili zako timamu. Twende pale kule mtaalamu, sawa, tumwambie atupe utajiri kwa sababu sisi tumempa maiti. Hatuna deni pale. Kwani sisi tuko hivi, hatubadiliki. Maisha yetu ndo haya haya tu.
Yeah, ndugu yangu mimi utajiri na ukubali. Utajiri na utaka. Yule mganga masharti yake magumu magumu magumu.
Wewe twende, tutajua kule kule bwana. Mimi shida yangu ni utajiri tu. Mimi nataka kuwa tajiri. Wajue kama mzee kuchomeka gia na kutoa kajipata.
Sio kwambie. Sio vizuri lakini.
Mimi niko vizuri, mzee kuchomeka gia na kutoa.
Angalia usije ukachomekwa gia.
Hamna shida, taratibu basi.
Au usinifundishe kutembea bwana.
Sawa. Kiokote. Naweka gia na kutoa. Hiyo ni ya kwangu, hakuna mwingine.
Kuna uvumi huko mtaani unatapakaa eti wewe umefariki.
Mimi sijafa, mimi niko hai.
Sasa wewe unaishi wapi? Maana nikienda kwa shangazi yako ananiambia mara umesafiri, mara haupo. Yaani nakuwa nashindwa kumuelewa.
Shangazi yangu mimi wewe hakupendi. Na hataki kabisa mimi na wewe tu tuna mahusiano.
Basi atakuwa ananichukia sana. Alafu nimesikia unampenda Cindy, ni kweli?
Hapana, Cindy mimi simpendi.
Utakuja unioe lini?
Hey. We dada, huko niliyokutana nayo ni mazito tena sio kidogo. Hey. Dada, Miti Mingi hajafa, yupo hai, na tena sio uhai tu, ni uhai wa afya kabisa, na afya yake yupo. Kikubwa sasa zaidi kilichonitosha mimi, nimemkuta na Zeisha wamekaa tena, wamekaa sehemu ambayo hamna hata watu, wapo wenyewe peke yao, wamekaa wanaongea mambo sijui kisirisiri peke yao, kumetulia tuli. Na habari hiyo
Una uhakika na wewe unaongea?
dada, mimi nakwambia kweli, nimemuona na macho yangu haya mawili, nina uhakika na ninachokisema, nimemuona yupo mzima.
Yaani mimi nilijua tu kwamba Miti Mingi hajafariki. Yaani nilijua tu Miti Mingi wangu yupo hai. Sasa kwa nini kaka aongee maneno kama yale? Alafu sasa yote 9 10 hujanichanganya. Yaani umenivuruga ulivyoniambia kwamba Miti Mingi yupo na Zeisha, mimi ndo wo akili ishachanganyika na damu.
Yaani mimi mwenyewe pia hapa nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa sio kitoto. Kwa sababu kwa nini kaka aseme kitu kama kile? Miti Mingi amekufa na isitoshe yupo na Zeisha, kwa nini? Wewe unaonaje?
Hivi huyu kaka Bruno ananitafutia nini? Na huyu Miti Mingi ananitafutia nini mimi?
Mama. Kwa hiyo tunafanyaje kuzipata hizo maiti 12 kama alivyosema mganga?
Wewe mpuzi nini? Wewe unaniuliza mimi? Hayo mambo yote wewe umeyataka wewe. Yaani mimi mwenyewe nafikiri ya kwamba maiti yako ndio wewe. Nikikumaliza wewe mimi ni wewe huyu.
Wewe umeacha kwenda kufukua ile maiti ya nani? Ya jinamizi.
Mama, niliambiwa tunapata pesa, tunakuwa matatizo.
Wewe mpuzi nini? Sasa hizo pesa kwa mimi hapa hizi ninazokota okota. Wewe nikupa maji una uotaje wewe umeenda kumwagia mwenzio?
Bahati mbaya.
Wewe mwenda wazimu nini wewe?
Mama, yule si wewe yule.
Wewe si huyu hapa.
Si mlikuwa mnahitaji maiti 12? Maiti mbili hizi hapa, zimebaki maiti 10.
Mwanangu, unisamehe mimi hapa, mimi hapa shangazi yako kabisa, nimekula kutoka mdogo dogo. Mimi kabisa mimi ni dada babako. Nimekosea mwanangu, nisamehe bwana. Shetani amepita huyo.
Tusamee mimi na mama.
Nitawasamehe mpaka nitimize maiti 10.
Nyema bwege, mnakwenda wapi? Kilingeni kwangu sitaki wageni. Nyinyi mmekosea masharti na ni lazima mwadhibiwe. Nyinyi lazima niwaue. Kinachofuata kwenu ni kifo. Lazima niwaondoshe duniani. Mabwege nyie, mnakosea masharti kizembezembe, mtajuta. Akatui.
Sikia nikwambie, mimi kufa siwezi kabisa. Utakufa wewe kwa sababu wewe ndio ulienda kule kwa mganga wako. Jiangalie. Yaani mimi
Wewe una shida gani? Umenikuta mimi nakinga maji, unafunga kwa sababu gani?
Nimefunga maji kwa sababu nataka unisikilize kwa makini. Nasikia Miti Mingi yupo kwako. Umeonekana naye. Yaani taarifa zote zinazosambaa hapa mtaani, Miti Mingi kasafiri, kaenda kulima sijui matufaa. Kumbe wewe umeenda kumfungia ndani kwako. Sasa nakwambia naomba muachie mpenzi wangu arudi nyumbani.
Unaona lao wanavyokugombania pale. Wakati wale wanatakiwa tuwaue na sio kuwatizama kama wanavyowatizama wewe. Nimeshakwambia, kwa sababu hao hawajatuua sisi. Wanaotakiwa kufa ni wale ambao waliotuua. Tumetumwa kwa ajili ya kuua watu wote na sio wale tu. Yoyote tunakutana naye lazima tumuue. Nimeshakwambia wale wastahili kufa. Ondoka.
Na najua kabisa sio akili za mpenzi wangu. Umeenda kumfanyia hivi, umemroga. Sasa kama wewe unayajua haya, mimi nayajua haya. Naomba muache mpenzi wangu arudi nyumbani. Naomba muache.
Wewe alokuambia mimi nipo na miti mingi nani? Na hata kama nipo na miti mingi ni mpenzi wangu. Halali, haishi milele na milele nyumbani kwetu. Ni mtu wangu, shida yako nini? Halafu wewe binti wewe, mimi sitaki ukorofi na wewe. Sasa kama unanitafuta utanipata. Na sina mudi kabisa kugombana na mtu. Yaani watu wengine wanakuta una mudi zako wanakuta.
Umeolewa? Angekuwaje? Kujipendekeza tu.
Mbona upo hai? Imekuwaje? Si umekufa wewe? Eh? Naomba unisamehe.
Sikiliza nikwambie. Nadhani nilikuambia usikosee masharti, lakini masharti umekosea. Kwa nini umekosea masharti?
Vinywe viwili basi mimi nimekosea masharti au mwanangu amekosea? Wanasema wakubwa bwana, mtoto akinyia mkono usiukate. Wewe usafishe uendelee na maisha yako. Mwanangu amekosea sasa ningemuua jamani wewe. Basi unirumie jamani wewe umalize kazi wewe. Ka.
Kitendo cha kukosea masharti umeingia kwenye matatizo makubwa sana, wewe pamoja na mwanao. Sasa basi, ili uweze kuepukana na hayo matatizo, inabidi tuweze kuungana mimi na wewe tuweze kumkamata Miti Mingi.
Ah, sasa kinywe viwili. Wewe ufanye wewe umalize kila kitu. Wewe ukimaliza wewe ndio uchukue hela yako. Kila kitu yani kila kitu nakumalizia ni hela nakupaza kutosha. Wewe umalize umalizane na huyo usi miti mingi bwana, mimi asinisumbuka kwa mwenyewe kweli mimi silali bwana kitandani. Ka. Yani jamani mimi natokea wa jamani. Ka. Huku vinywa viwili, huku hapa jinamizi linanitokea nalo. Ka. Miti mingi kwa kweli si ningefanyaje? Haya mambo bwana. Miti mingi.
Wewe Njegere Poli, mbona unakuja muda wa kazi huu? Wewe huu muda wako wa kwenda kusaka damu, uniletee damu mimi nizinywe. Haya, kipi kimekuleta muda huu?
Kuna mtu anatuzuia tusifanye kazi yetu.
Wewe bwege nini? Wewe nimekupa nguvu, hakuna anayekushinda yoyote. We kazi yako ni kuua tu na kuchukua damu kisha uniletee. Sasa nani huyo ambaye anakuzidi nguvu? Inabidi nimjue, nahitaji kumfahamu.